Hata humo tukaambiwa basi kun muhibba, basi kuwa hata ni mwenye kupenda tu. Sasa kule kusikiliza pia nako kuna fadhila kubwa na daraja kubwa. Tupo tunaieleza swala ya jamaa, na leo kama nilivyosema tunaingia katika shurutu sihatil qudwa, masharti ya kuswihi kufuatana. Yani huyu ni imamu, wewe ni maamuma. Ili kuswihi kufuatana hapa yako masharti ambayo yameelekezwa na ndo ambayo tunataka kuyaeleza, kila moja ayasikilize apate kujua. Mara nyingi tunasema tunakutana misikitini humu kwa ajili ya vipindi vitano vya kuja kuswali jamaa. Hasa na jamaa yenyewe ndo ambayo tunayoizungumza. Kwa hiyo nianze kwa kusema tu rabbi sharaha li sadri wa yassir li amri wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tunaposema kufuatana, kama nilivyosema kwamba ni imamu na maamuma. Sharti la kwanza kabisa katika yaliyomo hapa, alla ya'lama butulana salati imamihi, ni maamuma asifahamu kubatilika kwa swala ya imamu wake. Sharti la kwanza kabisa ili lifanye kufuatana imamu na maamuma kuswihi, la kwanza kabisa ni maamuma asifahamu kubatulika kwa swala ya imamu wake, bihadathin, kwa kuhudufu au ghairi, au kwa jambo jingine. Yani asifahamu kubatulika kwa swala ya imamu aidha kwa kuhudufu, yani kwa kupatwa ni hadathi, au jambo lolote ambalo linafanya swala yake isiwepo. Jambo la kwanza hilo. Maana hayo tunapozungumza hivyo, ukamwona imamu ana najisi, na unajua najisi mtu akionayo swala haiswihi, ukaendelea kumfuata, make matokeo yake kufuatana kule kutakuwa hakupo tena. Maana umemfuata mtu ambaye tayari swala yake haipo, swala yake imefanya nini? Haipo, imeshabatulika. Na kubatulika kwa swala mojawapo ni mtu kuwa na nini? Na najisi. Kwa hiyo huo ni mfano mojawapo. Sharti la pili anasema wa alla yatakida butulanaha, ni maamuma asitakidi butulanaha, kubatulika kwa swala ya imamu. Kamujitahidainin, kama vile ambavyo wenye kujitahidi wawili, ikhtalafa, walotofautiana fil kibla, kuhusu kibla, au ina ainin, au vyombo viwili, au thaubaini, au nguo mbili. Watu wawili walotofautiana kibla, pengine mmefika pahala mkawa mko wawili tu, sasa mkafika eneo ambalo kibla hamuelewi ni wapi, ukapatikana mtafaruku pale kwamba huyu anasema kibla ni upande wa huku, huyu akasema kibla hapana, ni upande labda wa huku. Kila mmoja kwa kuwa yani mkawa hamkuafikiana wote, mkawa hamkuafikiana. Kwa hiyo kila mmoja yani mkaafikiana kutokuafikiana, huyu anasema kibla huku, huyu huku. Sasa watu wawili hawa hawaruhusiwi kufuatana, yani wawe imamu na maamuma, kwa kuwa huyu akimfuata huyu, manake moja kwa moja atakuwa ana uhakika wa kwamba swala anayoiswali huyu haipo, imebatulika, kwa sababu mtu akiswali kwa kuelekea pahala ambapo sio kwenye kibla, swala inafanya nini? Imebatulika. Sasa kwa kuwa mmetofautiana, kila mmoja yeye imani yake inamwelekeza kwamba kibla ni upande huu, huyu kibla ni upande huu. Sasa ukimfuata huyu ambaye yeye uelekeo wake na anavyoamini kwamba kibla ni kwa uelekeo wa huku, Kwanza utakuwa unaamini kwamba swala yake anavyoswali huyu anaswali kimakosa, kwa kuwa alikoelekea sipo. Sasa kama mfano wa watu hawa hawafai kufuatana. Au ina ainin, au watu walotofautiana katika vyombo viwili. Watu wawili, huyu anasema maji haya ndio yalionajisika bwana, huyu anasema hapana ni haya, huyu haya, huyu haya, kukawa na mlumbano. Basi ikafika mahala wote wakawa hawakuafikiana. Basi kila mmoja akatawadhia ile ambayo kwamba yeye anaona ndo sahihi. Kwa hivyo kwa vyovyote watu wawili hawa wakifuatana watafuatana kimakosa, kwa sababu kila atakayemfuata mwenziwe atakuwa ana uhakika kwamba huyu anaswali kimakosa, anaswali na maji, yani anaswali lakini swala yake haipo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ametawadhia maji ambayo kwamba ni najisi. Sasa hawafai kufuatana. Anasema wakahanafiin, na kama vile mfano imamu akawa ni wa madhehebu ya Imamu Hanaf, Imamu Abu Hanifa, kwa kuwa hayupo sasa hivi ni yeyote ambaye anajinasibisha na madhehebu hayo, akawa imamu ni huyo, wewe ni Shafi'i, lakini unayemfuata ili awe imamu wako ni nani? Ni wa madhehebu ya Imamu Abu Hanifa. Alimahu, ambaye maamuma alimahu, amefahamu tarka fardhan, kwamba ameacha faradhi, sio unahisi yani ukawa kabisa na uhakika unamfuata. Maana sio kwa kuwa tumesema wao upande wao Suratul Fatiha kwao sio nguzo, lakini sisi upande wa madhhabu ya Imam Shafi ni nguzo Suratul Fatiha. Lakini sasa wakati unamfuata ukasikia tu ameanza inna atainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar, na wewe ni wa madhhabu ya Imam Shafi, itakuwaje hapo? Sasa ndo tunaambiwa kama utamfuata na ukajua hivyo, basi uruhusiwi kumfuata. Wa alla yatakida, na wala maamuma asitakidi wujuba qadaiha, ule ulazima wa kuja kulipa kadha. Yaani unamfuata imamu, lakini katika yani ukaamini ukaitakidi katika moyo wako kwamba swala anayoiswali imamu anayeniswalisha mimi, hii swala atakuja kuirudia kwa vyovyote. Sasa uruhusiwi kumfuata imamu wa anayeswali swala ya namna hiyo. Yaani swala anayoiswali ukamfuata na una uhakika kwamba swala anayoiswali atakuja kuirudia, uruhusiwi. Mfano anasema kamuqimin tayammama, kama vile mkazi wa mji alotayamam kwa sababu ya kukosa maji. Mkazi wa mji, kwa sababu mjini kikawaida huwa ni nadra sana kukosekana maji. Sasa mtu akatayamamu kwa sababu ya kuyakosa maji mjini, anaruhusiwa kuswali ile hurmata lilwakti, kwa ajili tu ya kuheshimu wakati, ili asije akaandikwa ni katika watu ambao waloukosea nidhamu muda ambao Mwenyezi Mungu ameweka ni wa swala. Kwa hivyo anaruhusiwa kuswali vile vile, lakini swala ile lazima aje airudie. Lakini kama alitayamamu kwa sababu ya kuyakosa maji na yupo mjini, lakini kama alitayamamu kwa sababu labda ya maradhi na mambo mengine ambayo yanapelekea kutayamamu, hapo sawa. Lakini akatayamamu kwa sababu ya kuyakosa maji mtu na yuko mjini, basi swala ile ataswali, lakini baadaye akija akipata maji lazima aje arudie swala hiyo. Sasa kumfuata mtu ambaye una uhakika kwamba swala hii anayoiswali atakuja kuirudia, huruhusiwi kumfuata. Sharti jingine anasema wa alla yakuna maamuman, na asiwe nani? Maamuma, yani asiwe imamu ni nani?
Ni maamuma. Na hapa hiki kipengele watu huwa kinavuruga. Ala yakuna maamuma, mtu kachelewa ni masbuk, labda kachelewa raka moja mbili. Sasa imamu amekwisha toa salamu, au tumzungumze kwanza huyu ambaye ala yakuna maamuma, ni ule muda yeye anafuata, yani yeye ana imamu wake anayemfanya nini, anayemfuata, anaswalishwa. Kwa hiyo kwa muda ule yeye ni maamuma. Ukaje huko wewe unataka tena na wewe umuunge huyu awe imamu wake, wakati yeye ni maamuma anaswalishwa. Kwa hapo haiswi, hairuhusiwi. Kwa hiyo ala yakuna maamuma, manake hala tibaihi, ule muda unamfuata, yani ule muda wakati unamfuata, basi asiwe ni maamuma. Sasa watu wengi unasikia anasema hairuhusiwi kumfuata maamuma. Sasa pengine alikuwa masbuku huyu, hai imamu katoa salamu, kabaki peke yake, ule umaamuma umetoka sasa pale, sawa eh? Manake sasa unaruhusiwa kumfuata, ila kinachokatazwa hapa ni mtu kumfuata kile kipindi wakati ambapo bado yeye anafuata, ndo hairuhusiwi. Lakini imamu akishatoa salamu na akainuka yeye, ule umaamuma si ushatoka pale, basi unaruhusiwa kumfuata awe imamu wako. Kinachozuiwa ni ile wakati unamfuata asiwe maamuma, maanake halati muda ule ule unamfuata, ndio kinachozuiwa hapa. Maana watu wanachukua hapa vibaya, anasema basi huyu alikuwa anaswalishwa huyu, basi haifai kumfuata. Hasa imamu wake sikatoa salamu ambaki peke yake, sasa hafai tena, maana ni maamuma tena pale bado. Sawa sawa eh? Kwa ndio anasema wa alla yakuna maamuma, asiwe nani? Maamuma. Maanake ismu ya yakunu ni imamu, yani ile unataka kumfanya awe imamu wako, basi asiwe, maanake yeye ameunganisha cheni anavutwa tena, wewe unataka uunge cheni na wewe uvutwe naye tena. Sasa hii inakuwaje? Tela ivute tela tena. Wala mashkuka, na wala asiwe anatiliwa shaka, huyu si ni maamuma, si vipi, si anaswalishwa huyu. Yani kama una shaka shaka naye pia, huyo naye hafai kumfuata. Wala umia, na wala asiwe umia. Umia tutamweleza hapa, na ye mwenyewe amemweleza. Umia ni nani? Wa huwa naye man la yuhsinu harfa, ni yule ambaye hatengezi harufu yoyote min alfatihati, katika harufu za suratul Fatiha, ndo anayezingatiwa ni umii. Sawa sawa, ni mtu ambaye la yuhsinu, hatengezi harfan, hatengezi harufu min alfatihati, katika herufi za suratul Fatiha, yani anasoma vibaya suratul Fatiha, ila isipokuwa idha iktada bihi mithluhu, isipokuwa atakapomfuata imamu wa aina hiyo maamuma mfano wake. Isifike mahala maanake watu wanasema imamu hafai kutuswalisha bwana. Kwa nini? Anasoma vibaya. Kabla hujajua imamu hafai, kwanza tizama maamuma, maana sio ukawaharibu watu. Pengine imamu anaweza akawa yeye ndo yuko vizuri kidogo kulikoni maamuma anawaswalisha, pengine maamuma ndo maututi kabisa. Sasa wewe unasema huyu imamu hafai, kwako wewe ndo hafai, lakini tizama hawa anawaswalisha. Je, na yeye vipi katika kuisoma suratul Fatiha wako vipi? Yaani kabla hujajua kwamba huyu imamu nini hafai, kwanza tizama wanaoswalishwa, je wakoje? Ili usije ukawavuruga watu. Wewe ndo shekhe, hakufai wewe, lakini kwa wengine anawafaa. Ndio maana akasema idha iktada bihi mithluhu, imamu ambaye kwamba ni umia, yule ambaye kwamba hatengezi uzuri herufi za suratul Fatiha, huruhusiwi kumfuata, lakini kama watamfuata mfano wake sawa sawa. Lakini sike mahala tu unafika, imamu huyu hafai bwana, hafai, kwako wewe ndo hafai, lakini kwa wengine anafaa. Sasa usiwavuruge watu. Lakini kama suratul Fatiha anatengeza, maana kuna mwingine atakuja kuniuliza, Sheikh ulituambia umii anayezingatiwa ni yule ambaye hatengezi vizuri suratul Fatiha, yani asomi vizuri zile herufi za suratul Fatiha. Je, kama sura zingine labda suratul Fatiha anasoma vizuri, lakini sura zingine labda ndo hasomi vizuri? Hata wewe ambaye ni msomi unaruhusiwa kumfuata, japo ni makuruhu tu, lakini unaruhusiwa kumnini? Kumfuata. Haya, wa alla yaktadia, na wala asimfuate arrajulu mwanamume bimraatin, kumfuata mwanamke. Yani usije wewe una mke wako mwambia haya, tangulia mihrabuni wewe uko nyuma. Hapana bwana. Hiyo usije ukafanya hivyo, haruhusiwi. Hii jamaa haitoswi hiyo, labda wafuatane wao kwa wao, ila wewe yeye kukufuata nyuma sawa, yeye akiwa nyuma alafu wewe ukawa imamu wake, hapo jamaa inaswihi kabisa, haina tatizo. Sasa walau salla, mjadala unaanzia hapo. Walau salla khalfahu, lau mtu akaswali nyuma ya nani? Lau mtu akaswali nyuma ya nani? Aya, walau salla khalfahu, sawa. Lau mtu akaswali nyuma ya imamu, pengine yani huyu maamuma, sawa sawa, eh? Thumma, kisha tabayyana kufuruhu, ukaja ukabainika ukafiri wake, yani akaja akaonekana Allah, kumbe aloniswalisha kafiri huyu, na mshatoa na salamu. Mjadala bado. Au jununuhu, au uenda wazimu, yani baadaye ikaja ikabainika kwamba alokuswalisha imamu alokuswalisha ni mwenda wazimu. Bado jawabu, mjadala bado unaendelea. Au kaunuhu mrata, au kuwa kwake alokuswalisha akawa ni mwanamke. Si umeingia ingiaje? Si ilikuwa usiku, si taa umeme ulizima ukaona huyu huyu ukaunga. Au maamuman, au ikabainika baadaye ulomfuata kumbe na yeye alikuwa anaswalishwa muda ule unamfuata. Au umia, au ikabainika baadaye ni umii, manake sasa alalala, kumbe mi shekhe aloniswa. Pengine mtu anaweza akawa alikuswalisha sura zile, yani swala hizi za kimya kimya bwana, ukaona imamu safi. Sasa zikaja zile za sauti sasa magharibi, anaanza kusoma unasema yo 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 yo, ndo aliniswalisha hivyo. Sasa ikabainika hivyo, kwa sababu tunaambiwa kumfuata imamu ambaye ni ummi, ambaye man la yusinu harfa min al-Fatiha hairuhusiwi. Sasa ukaswali nyuma ya hivyo, alafu baadaye ikaja ikabainika kwamba oho, umii huyu, aadaha, jawabu lake linakuja kwamba aadaha, atarudia sala ile, lazima arudie swala ile aloswalishwa baada ya kubainika kwamba alomswalisha alikuwa ni mwanamke au alomswalisha alikuwa naye ni maamuma anaswalishwa kipindi hicho, au alomswalisha hivyo, atarudia swala. La in bana muhditha au junuba, manake la yuidu, hatorudia sala. In bana muhditha, ikiwa imamu atabainika alikuwa ni mwenye hadathi ndogo au junuba au ni mwenye janaba. Angalia, na ndo sehemu ambao watu tunavuruga sana hapa. Wewe ukaswalishwa na imamu, mmekwisha toa salamu, afu baadaye inabainika alikuwa hana udhu. Je, mimi ni vipi swala hapo? Mimi niloswalishwa na mtu ambaye alikuwa hana udhu inakuwaje? Masala haya hapa anasema hawezi akarudia sala. Kwa sababu gani? Nipaeleze hapa kidogo. Ni kwa sababu kuna vitu ambavyo huwa haviwezi kubainika kwa tofauti na najisi. Najisi, yani wewe unaonaje mfano ustadhi hapa akaambiwa hebu mkague huyu mtu ana udhu, atakaguaje? Yani wewe hata ukamkuta mtu ananawanawa tu, yani ni vitu ambavyo ni vigumu sana kugundulika, yani kuvikagua na mtu, yani yeye mwenyewe. Sawa, kama udhu hivi janaba huwezi haya utajuaje? Haya huyu labda alikuwa na janaba, haya akaoga. Sasa alivooga wewe utajua ndo ameoga sawa sawa.
Au alivyotawadha, mkuta mtu ana labda ananawa tu mara amekuja hapa akasukutua na hivyo Haya, amemaliza hapo. Ndio unaambiwa sasa wewe sasa si yeye mwenyewe ndo wewe unaambiwa sasa huyu vipi ana udhu, utasema? Unaweza ukasema ndiyo, kumbe hana. Sasa ni vitu ambavyo huwezi kuvigundua kwa haraka. Kwa hiyo ndo maana akasema kama itabainika mtu huyu alikuwa ana hadathi ndogo au alikuwa ana hadathi, pengine alikuwa na janaba, basi hawezi akarudia sala. Au alaihi najasatun khafia, au alikuwa juu lake ana najisi iliyojificha. Sasa ningeiona basi sasa imejificha, tumetoa salamu ndo inaonekana. Sasa mimi hapo basi labda kama itakuwa alikubebea labda suratul Fatiha, lakini kama ulianza naye mwanzo, labda kama ulimkuta kwenye rukuu, lakini kama utakuwa ulimkuta kwenye rukuu, maanake huyu atakuwa alikubebea suratul Fatiha, maanake kuna sehemu alikuchukua kwenye swala basi hapo itabidi itaangaliwa sasa hapo. Kwa hiyo kama itakuwa juu lake najasatun khafia, ana najisi iliyojificha, au dhahira, au inaonekana lakini hakuigundua au kamiman birakati zaidi, au akawa amesimama kwenye rakaa ya ziada ndo labda hapo hatofanya nini? Hatorudia sala. Hato nini? Hatorudia sala. Asema lau nasiya hadatha imami, lau mtu akasahau kuhudufu kwa imamu wake. Yaani mwanzoni ulikuwa unajua huyu hana tahara, pengine alikuwa hana udhu, sio? Lakini ukajisahau ukamfuata na hali ya kuwa mwanzoni ulikuwa unafahamu hana nini? Hana udhu. Na kwa kuwa alikuwa hana udhu, si ulikuwa uruhusiwi kumfuata? Si ndivyo eh? Sasa ukajisahau afu ukamfuata, ndo masala tunayozungumza kwamba walau nasiya hadatha imamihi, lau maamuma akasahau kuhuduthu kwa imamu wake, thumma tadhakarahu, kisha akafanya nini? Akaja akakumbuka, aada, atarudia. Lakini masala ya mwanzo ulikuwa hujafahamu mwanzoni kwamba huyu hana udhu, lakini amekuswalisha wewe, baadaye anatoa salamu ndo anaonekana kwamba alikuwa hana nini? Hana udhu, huwezi ukarudia sala. Lakini kama mwanzoni kabla hamjaanza sala ulikuwa unafahamu kwamba huyu alikuwa hana nini? Hana udhu, alafu baadaye ukajisahau ukamfuata, sawa eh? Unatoa salamu ndo unashika, ala, huyu bwana nilikumbuka mwanzoni alikuwa na udhu, ila nikamfuata nikajisahau nikaendelea kumfuata, sawa sawa eh? Kwa hiyo hapo lazima aje arudie swala. Allahu wa rasuluhu alam. Faslu imefika mwisho kwa siku ya leo inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie khairi, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana inshallah. Kwa haya machache tueleza kwa siku ya leo, kwa kesho inakuja kufuatia kesho tutaona kitafuatia kitu gani, lakini tuhudhurie huo muda wa baada ya sala hii ya dhuhuri inshallah, tuendelee kupata faida hizi. Tunasema tunaieleza jamaa kwa kuwa mikutano yetu misikitini ni kwa ajili ya jamaa mara nyingi aghalabu, sawa, hatukutani kwa ajili ya mabiashara humu. Kwanza biashara msikitini haziruhusiwi, kusoma katika Bidayatul Hidayah hata kutangaza kitu kilichopotea msikitini hairuhusiwi kisheria. Wanasema kama sio Imam Ghazali kwenye Bidaya pale pale anatuambia, ukiona mtu anatangaza kipotevu chake msikitini, basi wewe useme kwamba Mwenyezi Mungu asimrudishie hicho kipotevu chake. Alafu ukiona mtu anafanya biashara msikitini, basi wewe useme hivi kwamba Mwenyezi Mungu asiitie faida hiyo biashara. Yaani wewe nyinyi maamuma wote humu mnasema hivyo. Ukiona mtu, kwa hiyo kwa ufupi, msikitini haparuhusiwi mambo ya biashara na wala sehemu za kutangaza kama vitu vilivyopotea na mambo mengine. Kama unataka toka nje kule katangazie kule, lakini sio ndani ya msikiti. Kwa hivyo kwa haya machache, dakika mbili zilizobaki ama moja ngapi hizi, basi niruhusu kama kuna yote.